Jaji wa mahakama ya ajira na leba Njagi Marete amerejeshwa kazini baada ya jopo lililoteuliwa na Rais Uhuru Kenyatta kuchunguza mienendo yake kumwondolea lawama. Jopo hilo lililoongozwa na jaji mstaafu wa mahakama ya rufani Alnashir Visram lilibaini kwamba shutuma dhidi yake hazikuwa na msingi wowote. Malalamishi dhidi ya Jaji Marete yaliwasilishwa na chama cha wakuzaji majani chai nchini na akasimamishwa kazi baada ya tume ya kuajiri wahudumu wa mahakama kuwasilisha rufaa kwa rais ili abuni jopo la kuchunguza swala hilo zaidi.
Baada ya kupokea taarifa za mashahidi 18, jopo lililochunguza mienendo ya jaji aliyesimamishwa kazi Njagi Marete wa mahakama ya ajira na mahusiano ya kikazi limebaini kuwa hana hatia. Jopo hilo lililoongozwa na jaji mstaafu wa mahakama ya rufani Alnashir Visram lilisema kuwa baada ya kuchanganua ushahidi uliowasilishwa na mashahidi na kutumia sheria za nchi hii kuhusu usawa, lilidai kwamba dai pekee la mienendo isiyofaa dhidi ya jaji huyo lililokuwa kwenye rufaa iliyowasilishwa kwa rais na tume ya kuwaajiri wahudumu wa idara ya mahakama mwezi Mei mwaka uliopita halikuthibitishwa.
And recalling the definition adopted by this tribunal for gross misconduct or misbehavior, we find no merit in the sole allegation of gross misconduct or misbehavior of all the evidence tendered, and having found that the allegations against the Honorable Judge was not proved.
Jopo hilo linapendekeza kwamba jaji huyo hafai kuondolewa wadhifani.
The tribunal unanimously recommended to His Excellency the President that the Honorable Mr. Justice D.K. Njagi Marete ought not to be removed from the office of the Judge of the Employment and Labor Relations Court of Kenya.
Mnamo mwezi Juni mwaka uliopita, Jaji Marete kupitia wakili wake Gitobu Imanyara aliwasilisha rufaa mahakama kuzuia kubuniwa kwa jopo hilo kusubiri kuamuliwa kwa rufaa ya kupinga madai hayo. Malalamishi dhidi ya jaji huyo yaliwasilishwa na chama cha wakuzaji majani chai nchini kilichodai kuwa jaji huyo alikuwa ametoa maagizo katika suala ambalo alifahamu kwamba kesi ilikuwa ikishughulikiwa na jaji mwingine na hivyo kutupilia mbali uamuzi wa kwanza, lakini alijitetea akisema kuwa agizo hilo lilihusiana na rufaa mbili tofauti na hivyo hakuwa na mgongano wowote. Hata hivyo, jaji huyo aliyesimamishwa kazi alishindwa kwenye kesi hiyo wakati mahakama ilipoamua kwamba hakudhihirisha kwamba haki zake zimekiukwa. Na baada ya kusubiri kwa mwaka mmoja, jaji huyo amepata